Kada wa Chama cha Mapinduzi Mchungaji Peter Msigwa ametema cheche mkoani Mwanza akisisitiza kuwa kila maendeleo yanayoonekana nchini kwa sasa yana sura ya Rais Samia Suluhu Hassan, na kusisitiza kuwa hakuna chama wala kiongozi mwingine anayeweza kuipeleka Tanzania mbele zaidi ya CCM. Akizungumza kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Furahisha jijini Mwanza, Msigwa amesema mafanikio yaliyopatikana kupitia uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan yanaonekana wazi kwenye sekta ya elimu, afya, miundombinu, umeme na maeneo mengine ya kijamii na kiuchumi.
Kama vile ambavyo ukifiwa na baba au mama, familia huwa zinachanganyikiwa. Lakini nakumbuka wakati tunamwaga mpendwa wetu pale Dodoma, Dr. Samia Suluhu Hassan alisimama kwa ujasiri akasema, aliyesimama mbele yenu ni rais. Na haya maneno hakuyasema kwa kubahatisha. Ndani ya kipindi cha miaka 4 tumeona utendaji wake mahiri kulifanya taifa letu liendelee kuwa moja, kushikamana, kufanya shughuli za kimaendeleo. Hakika rais wetu ameonyesha weledi mkubwa. Ukizungumzia amani, unamuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukizungumzia uvumilivu, unamuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukizungumzia maendeleo, unamuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika yote haya ambayo yamefanyika katika kipindi kifupi, ukienda kwenye masuala ya maji unamuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Ukienda kwenye miundombinu unamuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwenye umeme, kwenye barabara, kwenye afya unamuona Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini kama vile haitoshi, ili nchi yetu iendelee kuwa kwenye amani na utulivu, Dr. Samia Suluhu Hassan alimuona Dr. Nchimbi. Ukimuona Nchimbi unaona busara, unaona weledi, unaona hekima. Ili nchi yetu iendelee kusonga mbele, inahitaji CCM, inamhitaji Dr. Samia Suluhu Hassan akisaidiana na Nchimbi katika kuleta hayo maendeleo. Ndugu zangu wa Mwanza, kwa nini Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Nchimbi? Tanzania iko salama.